Katika juhudi za kukabiliana na uuzaji wa pombe haramu nchini, polisi katika kaunti ya Machakos wamenasa zaidi ya kartoni 983 za pombe katika maskani moja eneo la Mumbuni, kaunti ya Machakos, pombe inayokisiwa kuwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3,400,000.
Yesterday night, police officers acting on a tip-off from members of the public visited one of the premises within Mumbuni area, and upon doing their investigations, they were able to impound alcoholic products going by the name Trace and Super. If you combine the total value of the two brands, it comes to 3,415,000.
Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Machakos David Rotich, juhudi za wananchi kwa ushirikiano wa polisi ndizo zimewafanya kunasa pombe ile ambayo inakisiwa kuuzwa kwa njia ya kimagendo, akibaini kuwa mashirika husika tayari yameanza uchunguzi ili kubaini uhalali wa pombe ile.
We have invited KRA, who are already here. We have also invited KEBS and NACADA. Now, the reason why these products were impounded, one, they were in a residential area, not a designated distribution store. That raises suspicion because genuine products are usually distributed in a well-known area.
Kutokana na hili, kamanda wa polisi katika kaunti ya Machakos Patrick Lovolia ametoa onyo kali kwa wanaokodisha nyumba walaguzi hawa na kuhimiza umma kuripoti visa vyovyote vinavyoonekana kuwa na taharuki.
Mimi ninatoa onyo kwa wale watu wako mashinani, wale ambaye watakubali nyumba zao zikombolewe na mtu ambaye hawajui ni nani. Nyumba yako mtu akiingia, kama ni kwa ploti, kama ni nyumba yako private, hakikisha umejua huyo mtu ni nani anafanya kazi gani, kwa sababu tukinasa pombe, bangi ama drugs kwa nyumba yako wakati huu wa festive season, hata hiyo nyumba utapoteza.
Nataka tupeane onyo kwamba tukipata outlet ambao inauza pombe aidha haramu ama pombe ambayo haijalipiwa ushuru, basi leseni hamtapata na tuta cancel license zenu na mtakuwa blacklisted.
Katika msako huo, polisi waliweza kuwatia baroni washukiwa watatu pamoja na gari aina ya Probox inayokisiwa kusambaza pombe hii maeneo tofauti. Isaac Musyoka, Undugu TV.